Kwani kuna harusi hapa?
Hii inasoma, hii inavaa kofia kama sufuria.
Ndio. Umeletea nani? Umeletea nini?
Nimekuja kumwona kumshangilia.
Oh, yeye, oh, umekuja kusamilia. Kusamilia ni kusherehekea ama ni nini?
Hii kufanya hivi. Na
Oh, umekuja kusamilia. Na Masai, wewe iko na wimbo?
Mimi hakuna wimbo.
Wewe iko na nini?
Mimi iko na kitu nataka kuongea dakika moja.
Dakika moja. Sawa, wacha na wapi hii kitu ingine? Hii ya kusema naye.
Ndio.
Ndio, si unajua vile nasema naye.
Ndio unajua.
Ndio, sema na sisi.
Mbona nisikiliza?
Wewe naweka wapi?
Oh,
Weka vile mimi naweka namna hii.
Nimeweka.
Ndio, wasa hata kwa on.
Ah, hapa.
Weka pande hiyo.
Hold on, hello.
Nimekataa.
Yes, oh, sikiliza.
Wewe iko na shida.
Yes, mimi kwa majina venye mimi amesikiliza anaitwa Ole Kinyasa Josephine. Mimi ametoka kwetu Kajiado yote kwa sababu ya huyu madam na huyu familia na nileta. Ile kitu mimi amekuja kuogopa kushangaa. Nimepatana na mtu mwili yangu na yake inafanana. Mwili yake hakuna asante kama mimi. Sasa kitu mimi ameshangaa. Unajua mimi na kanisa hatutaki kuonana.
Kwa nini?
Na mimi venye nimefika hapa nimekutana na kanisa. Unajua Yesu nasema hivi, yeye ni mkate wa uzima. Sasa mimi hiyo ndio sitaki kukutana. Maana kama Yesu ni mkate wa uzima, nani chai? Na utakunywa na nini? Atakunywa na nini? Mimi nikakuja kukuja, nikafika hapa, alafu nikasikia jana mimi amepitia kwa kanisa. Ile kitu amenishangaza, wanasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Hiyo ndio ilinikasirisha nisiende mbinguni. Anasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Mimi nikakuwa najiuliza kama njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, hawa wamenona kama zile wanapita njia gani?
Masai. Hello doi. Atejo ma. Ukitoka hapa hata ona daktari, wewe iko na shida.
Hapana.
Ndio. Hii dunia tuko na shida. Hiyo inaitwa CBC.